Kwenye jamii ambayo tunaishi kuna makundi mbalimbali ya watu, kuna aina tofauti tofauti ya watu. Kuna watu wa hali ya juu ambao wana uwezo mkubwa kiuchumi, kuna watu wa kati, kuna watu wa chini, kuna watu wa chini kabisa na kuna watu wa juu kabisa. Hawa watu wote tunaishi kwa pamoja, tunaishi kwa kushirikiana. Kuna msemo mmoja wanasema kwamba huwezi kuchagua jirani. Jirani automatically unashangaa tu tayari ni jirani, na hakika umeenda kupanga chumba chako sehemu fulani, utawakuta watu pale hujawachagua, utashangaa tu pap, tayari ni jirani yako. Lakini pia umeenda kujenga nyumba katika eneo fulani, automatically utashangaa tu fulani ni jirani yako. Sasa kuna vitu ambavyo hupaswi kuvifanya na ukivifanya vina uwezo wa kukuletea madhara makubwa sana katika jamii ile ambayo unaishi. Na katika ile jamii ambayo unaishi kuna watu ambao sometimes hawana pesa, hawana uchumi, hawana elimu, ni watu wa kawaida kabisa. Na ukiwachukulia poa wana uwezo wa kukuletea madhara kwenye maisha na elimu yako na pesa zako. Ukashangaa mtu wa kawaida kabisa anakuharibia mudi, unakosa mudi, unakuwa hauna furaha kwenye maisha sababu ya mtu wa kawaida kabisa. Naitwa MC Lico, ni mshereheshaji wa harusi, send off na shughuli mbalimbali za kijamii. Ukiniita nitakusherehesha na nina hakika utafurahia sherehe yako na Mungu atakubariki. Sasa naomba turudi moja kwa moja kwenye pointi yetu, ni kwamba kuna aina fulani ya watu ambao unapaswa kuwa nao makini sana. Usiwachukulie poa, pamoja na kuwa una uchumi mzuri, una pesa nyingi, mambo yako yako vizuri, kuna aina fulani ya watu usiwachukulie poa kabisa. Sababu kwenye maisha au Mungu alivyoumba watu, ameumba watu na karama zao. Zile karama huwa mifumo yetu ya ulimwengu, zile karama automatically unashangaa mtoto akiwa mdogo anaanza kuonyesha interest mapema kwamba huyu anaonekana kama ni mcheza mpira, automatically utashangaa tu akija kuwa mkubwa anapenda kucheza mpira. Sasa vile vitu huwa vinaanzia chini, zile ni karama ambazo kila mtu anapewa. Sasa kuna watu ambao karama zao inawezekana hakufanikiwa kuwezeshwa kuwa ni mtu fulani mkubwa sana, lakini yuko tu ni mtu wa kawaida sana, yuko kwenye mtaa ambao umehamia, yuko kwenye kijiji ambacho unaishi, yuko kwenye eneo ambalo unakaa, ni mtu wa kawaida kabisa, lakini ana karama ya ushawishi. Ana uwezo wa kumwambia mtu kitu na mtu akaamini, na haijalishi wewe una uwezo gani, watu uwezo wa kukuletea madhara makubwa sana sana na ukakosa furaha kwenye maisha. Watu hawa sio wa kuwachukulia poa na sio wa kuwapuuza. Wapo kabisa, ana uwezo wa kwenye kijiwe akakujadili akakuchambua kwa kina tu, alafu akatoa sumu mbaya tu na ukaonekana wahovyo kwenye mtaa, na mwisho wa siku unapata hasira, alafu ndo unaharibu zaidi. Mwisho wa siku unaanza kuona huu mtaa una watu wa ajabu sana, huu mtaa sijui ni nini. Unaanza kuzungumza, kumbe ni mtu tu ambaye hana elimu, hana pesa, ni mtu wa kawaida kabisa, amekuataki wewe ambaye una pesa nyingi, una elimu kubwa, una uwezo mkubwa kuliko yeye. Namna ya kukabiliana watu wa namna hii. Unapoingia kwenye mtaa au kwenye eneo ambalo umejenga au umehamia, otherwise una usafiri wako au huna usafiri, una pikipiki, au unatembea kwa miguu, lakini umehamia kwenye mtaa fulani, hebu jaribu kutengeneza, pamoja na kuwa unakuwa busy na mambo mbalimbali ya kutafuta fedha, lakini tenga muda angalau wa kujichanganya. Yaani unajichanganya na ile jamii ili ile jamii iweze kuona wewe ni mtu ambaye upo, yani ni mtu usiyejisikia, ni mtu ambaye unapenda kujichanganya. Yani tayari umehamia pale, lakini ni mtu ambaye unapenda kujichanganya na ni mtu ambaye uko unakubaliana na hali zote. Itakusaidia sana kuonyesha kwamba wewe huna dharau, sababu unajichanganya na wale watu. Si kwamba ujichanganye katika mambo maovu, yani kuonyesha kwamba wewe ni mtu mwema. Hiyo itakusaidia sana kuweza kukabiliana na hiyo hali. Kama umepita na gari unakuta kuna watu wamekaa pale, basi salimia, salimia, bwana mambo vipi? Ah, safi. Kama umepita pale unakuta akina mama wamekaa, angalau hata unacheka nao kidogo, angalau dakika 2, dakika 3. Mwisho wa siku utakavyoondoka pale watakujadili vizuri, hawatakujadili vibaya, watakujadili vizuri. Kwa hiyo automatically pamoja na kuwa uko busy, watakujadili positive, hawatakujadili kwa ubaya, watakujadili kwa uzuri. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ukipita pale alafu ukazungumza nao vizuri, ni kama unajitambulisha kwamba jamani, mimi ni mtu mwema. Na yule mtu ambaye ana karama ya kuweza kuchambua watu na kuzungumza watu.
Atatoka pale atazungumza habari njema kuhusu wewe. Mwisho wa siku hata ikitokea tatizo unakuta yule mtu bwana, ni mtu mwema sana, ni mtu hivyo, sababu tayari wewe umeshajenga ukaribu au umejenga hali fulani ya kujichanganya. Itakusaidia sana sana kuweza kujichanganya na watu, na mwisho wa siku umehamia katika eneo fulani, umehamia katika nyumba fulani, itakusaidia kuonekana ni mtu ambaye unajali na mtu ambaye huna makuu na mtu ambaye unatambua thamani ya watu, unawaheshimu watu. Na ni kweli katika maisha ni vizuri hata kama pengine mtu hana pesa au hana uchumi, tengeneza mazingira ya kuheshimu kila mtu, itakusaidia sana. Sababu kuna mtu mmoja alikuwa anapita eneo fulani na gari yake, akawa anawaignore watu, anafika mbele akatumbukia kwenye shimo. Alipotumbukia kwenye shimo, wale watu ambao walikuwa wanawapuuzia ndio waliomsaidia kuinua gari yake na kurudi pale. Mwisho wa siku akapata aibu. Kwa hiyo hakikisha unamheshimu kila mtu. Mungu ameweka karama kwa kila mtu. Ana uwezo mkubwa, hana uwezo. Kila mtu ana kitu cha kwake ambacho wewe huna, alafu mtu yule wa chini anacho, sababu tunaishi kwa kutegemeana. Heshimu kila mtu, itakusaidia sana sana kuweza kuwa mtu bora na mtu usiyelaumika na mtu ambaye unakubalika katika kila eneo. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe na kushare. Naitwa MC Lico, mshereheshaji. Asante.